Lakini baadhi ya mashabiki wanasema Yanga pia tayari wameshatoka, lakini Yanga wenyewe wanasema sisi bado hatujatoka, sisi tunakwenda robo na tayari dalili zishaanza kuonekana. Msemaji wa Young Africa amezungumza kuwa mambo makubwa yanakwenda kutokea hata kama mmetukatia tamaa. Nini unakiona hapa?
Nyuma mwiko tayari safari kashaimaliza. Naona anaenda kufa kifo cha mende pale Zanzibar na safari yake imekwisha.
Maanisha nini kusema kifo cha mende?
Walisema anaenda kupindua meza. Kupindua meza maana yake meza iwe miguu juu. Maana yake ni kifo cha mende. Kwa mantiki hiyo sasa Yanga African safari yake imeisha. Kwa hiyo hawezi akatucheka sisi, pamoja na kwamba sisi tulikuwa ni wabovu, lakini safari yetu imekuwa ni moja, ndugu mwandishi wa habari. Na nataka nitoe ahadi.
Ahadi.
Nataka niweke ahadi.
Ahadi kuhusiana na Simba Yanga.
Kuhusiana na Yanga pale Zanzibar. Akipindua meza. Yanga akipindua meza pale Mimi kama nabii niliyopewa na maono na Mwenyezi Mungu, naweka ahadi.
Wewe kama nabii wa Simba sasa.
Kama Yanga akifuzu kwenda robo fainali, mashabiki wa Yanga mnikamate, mwende mkanitupe, mwende mkanitupe baharini kama nabii Yona alivyotupwa na wale watu alivyokuwa kwenye meli.
Mbona adhabu imekuwa nyepesi? Inawezekana unajua kuogelea ndio maana unatoa ahadi kama hiyo kwamba akakutupa baharini. Unajua ndio bahari yako.
Mwenyezi Mungu ataniokoa kama alivyomuokoa nabii Yona, atanitumia samaki kula nimeze. Lakini kama asiponitumia samaki na nife, lakini Yanga hawezi akafuzu.
Yanga hawezi akafuzu.
Hawezi akafuzu. Hiyo ndio ahadi yangu ambayo naweka, mashabiki wa Yanga wanikamate wakanitupe baharini.
Kuna Pacome, Okello wala nani, Yanga hawezi kufuzu.
Kifo cha mende. Waislamu tunasema ni kun fayakun.
No. Bwana kaongea neno zito sana, kun fayakun. Ni nabii wa Simba au tunapenda kumuita ndugu yangu kabisa Dani ambaye nimezungumza naye hapa mambo mawili matatu. Mimi naitwa Mpinga Shari, hii ni HOTBIZ. Asante.